Hujambo, jisikie nyumbani kwa ripoti zinazochipuka na yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna, kwa kukujuza haya yote. Nachukua fursa hii kama kumbusho ya iwapo hujasubscribe, nikuombe sekunde zako chache ubonyeze subscribe button na kisha alama ya like. Mtazamaji wangu, ningependa nikufahamisha ya kwamba mambo ilivyo kwa sasa, hakuna jinsi ambavyo Raila Odinga ataungana na upinzani hata kabla ya kushindwa kwenye azima yake ya AUC na kurudi nyumbani Kenya. Kwa nini nikueleze hivi? Ni sawa Raila Odinga amerudi nyumbani, lakini atafanya nini kwa nguvu na hekima yake? Kenya Kwanza inapaswa kumtafutia wadhifa serikalini. Haya siyo maneno yangu, bali ni ya maneno iliyoweza kunukuliwa ikiwa ni ya mbunge wa Belgut Nelson Koech, na ambaye ni mwandani wa karibu sana wa Rais William Ruto, akiwa kwenye mahojiano na runinga moja hapa nchini siku ya leo. Mtazamaji wangu, kama ilivyo kwenye maarifa ya umma, Rigathi Gachagua na ambaye kwa sasa ni mpinzani mkuu wa Rais William Ruto, hata ingawa alikuwa anamtakia Raila Odinga mazuri kwenye uchaguzi uliopita wa AUC, Wakenya wengi walidai kuwa ni maneno ya unafiki tu, bali alitaka Raila Odinga kuanguka ili akuja nyumbani waungane pamoja kupinga utawala wake Rais William Ruto. Naye Rais William Ruto huenda alikuwa ashapiga hesabu za kisiasa kwa matokeo yote ya AUC na akaficha karata ya kisiasa ya kutekeleza pendekezo la NADCO ili kuzuia uzito wa kisiasa anaoweza kuleta Raila Odinga iwapo hayuko serikalini. Mtazamaji wangu, ningependa nikufahamishe ya kwamba mwaka 2023 Bunge la Kitaifa liliunda kamati ya majadiliano ya NADCO ikishirikishwa na wasimamizi kutoka upande wa serikali na ule wa upinzani. Mapendekezo ya NADCO ikafunuliwa mwezi Juni mwaka 2024, na mojawapo wa pendekezo ya NADCO ilikuwa kuundwa kwa kiti cha waziri mkuu, na aliyefaa zaidi kwa wakati huo ni kinara wa ODM Raila Odinga. Huenda mbunge huyu wa Belgut Nelson Koech aliuliza swali na kisha akadokeza jibu lake. Nikinukuu chapisho la Kenyan.co.ke, "You have to find a structure that will accommodate Raila Odinga. We could relook at the NADCO report." Je, maoni yako ni yapi? Raila Odinga kutafutia wadhifa serikalini kutakuwa ni kwa manufaa ya nani? Na iwapo watatekeleza NADCO report itakuwa ni kwa jumla ama ni kwa sehemu tu inayowafaidi?